Yes, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Mabwerebwere pamoja na Singida Plus pamoja na Image of Gospel, na sisi ni Singida Gospel. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa matangazo na kukupa utaratibu wa ibada nzuri kabisa inayoenda kufanyika tarehe 12 na nyingine inafanyika tarehe 14. Na mbele yenu nipo na mtumishi na mwandaaji wa ibada hii inayokwenda kwa jina la One in Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa mtazamaji anayekutazama hapa natamani kufahamu majina yako, wewe unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Cornelio Stefano, ni mtumishi wa Mungu kwa habari ya Injili, kwa nyimbo za Injili.
Asante sana. One in Spirit ni ibada ambayo inaenda kufanyika tarehe 12 na tarehe 14. Kwa nini umeweka tarehe 12 na tarehe 14?
Kwanza kabisa hiyo tarehe 12 tutakutana na vijana na tutafanya ibada kubwa sana ya kusifu na kuabudu, na tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, Arusha, wengine kutoka Dodoma, wengine kutoka Mwanza, wengine kutoka Geita. So tutakuwa na ibada kubwa sana. Tutamuimbia Mungu na tutamsifu Mungu, tutaomba kwa pamoja sisi kama watu wa Singida. Kwa hiyo ni ibada ambayo inatuweka pamoja, yani ile yani moyo mmoja, moyo wa Singida, yani vitu kama hivyo hapo. Na pia tutakuwa tuna watumishi wa Mungu kutoka hiyo wale ambao watakuja watatukumbusha mambo mbalimbali sana ambayo tayari kuna namna okay, masuala ya praise and worship yalianzaanzaje Singida. So tutakuwa tuna mkesha mzuri sana ambao kiukweli haujawahi kutokea, na tunaamini kwamba kila mmoja atakayefika hapo atahudumiwa na Mungu.
Hiyo ni
Jumapili ambaye ni tarehe 14, hiyo siku itakuwa na kwanza ni siku ambayo mimi nimetaka nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo yamefanyika kwenye huu mji wa Singida.